Tamasha la muziki na tamaduni awamu ya 98 iliingia siku ya tatu hii leo kule Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Jamii na jamaa kutoka mbalimbali nchini zikizidi kueneza utamaduni wao kupitia nyimbo na sanaa. Aidha, jamii hizi pia zimetumia jukwaa hilo kupaza sauti dhidi ya tabia potovu kama dhuluma dhidi ya unyanyasaji ama dhuluma dhidi ya unyanyasaji na ukeketaji wa jamii. Tamasha hiyo itakayotamatika tarehe 8 Disemba imeongoza zaidi masuala ambayo yanazingatia haki za binadamu.
Kila walipoingia jukwaani, kimya kilitawala, kila mmoja akitega sikio kupisha ustadi wa zana mbalimbali za muziki, nyimbo zilizobeba jumbe nzito za jamii mbalimbali, macho yote wazi bila kupesa kutazama urembo wa mavazi na miondoko ya aina yake. Kutoka zaidi ya kaunti 30, jamii za Somali, Agikuyu, Luhya, Kalenjin, Maasai na zingine zikitamalaki, huku utamaduni ukipitishwa kwa njia ya nyimbo na sanaa, nyimbo zingine zikiandamana na wosia na mafunzo ya kuimarisha na kuhamasisha jamii.
Nyimbo zetu huwa zinatusaidia kwanza kujienjoy na kurudisha tradition yetu.
Na pia tunakuja kushowcase mila yetu hasa ya Kisomali. Tuko na dance inaitwa Brambur, tuko na dance Diso, yote kuonyesha Wasomali wako dunia yote.
Zingine iko na ujumbe ya amani. Hivyo ndio tunapenda sana nyimbo za amani, nyimbo za kukataa ukeketaji na nyimbo za kukataa hali forced marriage.
Tamasha hizi zitaendelea hadi tarehe 8 mwezi huu, nyimbo zaidi za kitamaduni zikiendelea kurindimwa.
Our theme this year is Threads of Culture, Weaves of Opportunity, where we are showing that culture can also be part and parcel of economic development in this country.
Wanasema fasihi ni kioo cha jamii na mwacha mila ni mtumwa. Kila ala ya muziki inapolia na nyimbo za kitamaduni kuanikiza, tamasha hii imetumia hatua hiyo kuendeleza utamaduni na kuhamasisha jamii. Kutoka Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni Mike Chalo.